Karibu Tuzo Online.
Tukipata pointi 3 bwana,
Kama pointi moja sherehe, pointi tatu.
Tukipata pointi 3 nitajivunja kabisa. Yani siku hiyo mzee wangu kila interview inifuate nyumbani. Busara zaidi, Chama kwenye ile interview yake alitakiwa angeomba msamaha. Jamani, mimi nimerudi nyumbani, kwa wale niliowakosea naomba wanisamee, tuitengeneze Simba yetu, tunaanza upya. Hata mimi mwenyewe nisingekuwa na kinyongo naye. Sasa Yanga ubora wake alioonyesha kwenye michezo miwili ndo kitu ambacho kinachompagawisha National Ahli. Tunaenda kukutana na National Ahli tunapigwa 5. Ni kule Alexandra. So Cairo Wewe kule ndo sehemu yao.
Sehemu ya mauaji.
Na kuna wengine Yanga damu lakini walivaa mpaka jezi ya Simba. Haki lillahi.
Hawana shida.
Haki lillahi na kwa pia. Na huu mchezo Yanga akipata hata pointi moja, akibahatika kupata pointi moja, mashabiki wa Yanga wanatakiwa wakaipokee timu yao Terminal 3. Mwalimu.
Uhali gani? Karibu sana. Baada ya AFCON kutamatika rasmi, michuano ya vilabu inarejea wikendi hii kuanzia Ijumaa, ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Utakumbuka Tanzania tuna wawakilishi wanne, klabu bingwa wawili pamoja na kombe la shirikisho wawili, na wote ambao wanacheza nje ya Tanzania kwa maana ya ligi ya mabingwa, Simba na Yanga wamekwisha safiri. Azam atakayecheza kule Nairobi, Kenya amekwisha safiri. Ni Singida pekee ambaye atakuwa nyumbani akicheza pale visiwani Zanzibar. Karibu sana, nimekutana na ndugu yangu mara moja tupige stori za ligi ya mabingwa barani Afrika. Utakumbuka kwa hivi sasa kila mtu yupo ngangali, yupo tayari kwa ajili ya kushuhudia chama lake. Kama usajili kila mtu kashafanya, kama kujiandaa kila mtu kashajiandaa. Awe
Awe niambie champion.
malume malume, Bwana kwema?
Alhamdulillah, kwema mwanangu.
Uzima upo?
Wa kutosha sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hata shavu limeanza kunona.
Matembele anadaga mchele.
Matembele na mchele.
Matembele na daga mchele mwanangu.
Watu afya siku hizi wamekuwa wengi, kila mtu anashauri usile hiki usile hiki.
Bwana Tuzo. We acha mzee wangu. We acha. Yaani kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu tu atujalie afya njema.
Hilo ndio la msingi.
Atujalie hivi afya njema kwa sababu kila kitu sasa hivi unaambiwa iko sio poa. Kila kitu unaambiwa iko sio poa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, atujalie mwisho mwema, atujalie umri mrefu. Yeah.
Bwana, ligi ya mabingwa inarudi na moja ya kitu ambacho mimi nimekiona watu wakitamba nacho kweli kweli, hasa wana Simba, ni kama wameanza kumpangia na kikosi kabisa mtaalamu Steve Barker baada ya usajili ambao umefanya. Watu wanamweka huku Gueye, huku Mpanzu, katikati Chama, juu pale wanamweka Mwalimu, nyuma washamuingiza Traore, kushoto Kibabage. Simba mpo tayari eh?
Ni kweli tumesajili. Ni kweli tumesajili. Steve Barker anaitengeneza timu yake huku akiwa kwenye mashindano na huku anapambania malengo ya klabu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tumwachie Steve Barker awe na uhuru. Mchezaji gani anafaa kumpanga mchezo huu, mchezaji gani anafaa kumpanga mchezo huu. Hayo mengine sisi tunaishi nayo tu kama kijiweni. Si unanielewa? Kwa hiyo kuna kipindi lazima tuheshimu taaluma za watu. Si unanielewa? Wewe utamhitaji mchezaji huyu lakini akuonesha kitu kwenye uwanja wa mazoezi. Umeona? Na vile vile huo mchezo ambao anatakiwa yeye acheze. Ushanielewa? Labda plani zinamkataa.
Esperance.
Hatari baba, huo mchezo mgumu sana Tuzo. Huo mchezo? Huo mgumu sana.
Dhidi ya Esperance.
Sana. Tunatakiwa
au mrahisi kwa Esperance?
Mgumu kwetu sisi.
Nyinyi ndo mgumu. Ila kwa Esperance
Wale wapo nyumbani. Na tumeona hawajapoteza mchezo hata mmoja, wana pointi 2. Michezo yote miwili wamesuluhu. Wamesuluhu nyumbani, wamesuluhu ugenini. Ushanielewa? Na tumeona wamelazimishwa suluhu nyumbani. Na huyo mtu ambaye alomlazimisha suluhu nyumbani kaenda kutufunga sisi akiwa kwake Mali. Ni ndio mchezo wa mpira ulivyo. Wewe unaweza kupata changamoto kubwa kwa huyu Umeona mwenzako akaenda kupata urahisi kwa huyo huyo aliyokupa wewe changamoto. Huo ni mchezo mkubwa, lakini kiuhalisia huo mchezo ni mgumu sana kwa upande wetu sisi.
Umesema Steve Barker anajenga kikosi lakini anapambana kufikia malengo.
Yeah.
Mchezo upo mbele yake, wanasimba wanaitaka robo finali.
Ni kweli lazima apambanie malengo. Tunahitaji pointi moja, tunahitaji pointi tatu.
Ni jambo ambalo litawezekana.
Tunahitaji pointi moja au pointi tatu.
Pointi tatu.
Lakini Tuzo, wala nisiwe muongo, wala nisiyakatae maneno yangu. Mimi nitakuwa wa mwisho kuamini huo mchezo kama tunaweza kupata hata pointi moja.
Kabisa.
Hiyo siku itakuwa zaidi ya sikukuu. Yaani hiyo furaha yangu umeona zaidi ya sikukuu. Sijui unanielewa? Unajua
Na usajili wote ambao mmeufanya huu. Lakini bado. Na usajili ambao mmefanya lakini bado.
Na wao wamefanya usajili.
Ah, okay.
Nao wamefanya usajili na wao wapo nyumbani.
Kwa kila mtu anatoa silaha.
Na wanajua timu ambayo wanaenda kukutana nayo ina ubora kiasi gani kwenye haya mashindano. Na wanajua rekodi zetu sisi. Tushawahi kupoteza takriban michezo miwili tukaenda kufufuka. Umeona? Tena na sio mitatu. Mitatu.
Mlianza miwili.
Miwili tukaenda kufufuka kwa Vipers. Na ni kweli miwili tukafufuka kwa safi sana. Kwa hiyo hizi rekodi wanazo vile vile. Kwa hiyo wanajua timu wanaenda kukutana nayo Experience ya Tunisia, mnyama, umeona ni timu aina gani, umeona na ina historia gani kwenye haya mashindano. Umeona? Lakini mimi ndo nitakuwa mtu wa mwisho kuamini mnyama kama tunaweza kupata pointi hata hii. Na tukipata pointi moja kwangu mimi furaha yangu itakuwa zaidi ya sikukuu.
Tujiandae kwa
Yani upokee simu zangu kwa sababu kama mzigo sina nitakupigia simu mwanangu nikopesha hata 50. Abduli nimchinjie jogoo.
Simba kapata alama moja.
Moja tu tukipata kwa experience ya Tunisia.
Imefikia hatua hiyo.
Unajua nikwambia kitu kimoja, mpira ni mchezo wa maandalizi. Umeona? Na maandalizi ya mchezo wa mpira umeona yanaonekana kwenye uwanja wa mechi na uwanja wa mazoezi. Sijui unanielewa? Ukipiga mahesabu umeona kwenye michezo ya Champions League kipindi ambacho tunacheza hatua za awali mpaka sasa tunaenda kukutana na experience ya Tunisia. Tuzo hatuna njia mzuri.
Bado hamjajitengenezea kuwa na ushawishi.
Hatuna Hatuna njia mzuri, na sisi tulikuwa tunaongea kipindi ambacho tunataka kuingia group stage, tuliongea tukaambiwa ni malengo kuingia group stage.
Kumtisha hata mpinzani.
Benjamin Mkapa hapo tunalazimishwa suluhu, wakati ugenini tushapata matokeo. Inakuwaje Benjamin Mkapa? Umeona kipindi kile tuna michezo miwili mfululizo Benjamin Mkapa tujapata matokeo hatua za awali. Afu ugenini tunapata matokeo. Tukakumbusha, tukaambiwa malengo ni kuingia group stage. Mchezo wa kwanza tunaanza Benjamin Mkapa. Pale pale tumekufa. Umeona na Petro tumeenda ugenini Mali tumekufa. Sasa unaona kabisa njia yetu sio mzuri. Na mimi sipendi iliwezekana au inawezekana. Iliwezekana maana yake ilishapita hiyo. Inawezekana kwa maandalizi gani? Umenielewa hapo Tuzo? Kwa hiyo tukipata pointi moja kwangu mimi itakuwa surprise kubwa sana kwa mnyama.
Hujaona maandalizi ambayo yanakushawishi kwamba mnataka angalau alama?
Toka mwanzo sijaona hayo maandalizi. Toka mwanzo sijaona hayo maandalizi. Mchezo utakuwa mgumu kwetu sisi na tunahitaji kufufuka kwa experience ya Tunisia wakiwa kwao kwa pointi moja au kwa pointi tatu. Kwetu sisi kuna kitu kitaleta.
Unajifunza na kazini.
Kila interview nifuate nyumbani. Sitaki yani sikio zaidi ya sikukuu kwangu mimi. Yani kila interview Tuzo, njoo home. Njoo home.
Unataka maneno?
Alafu kule jikoni, kule jikoni milio tu. Chia chia.
Kwio, kwio.
Yani milio tu. Kwa sababu ni kitu, yani ni kitu ambacho sikitegemei, alafu kimeenda kutokea.
pointi tatu.
Wewe unapofikiri furaha yake inakuaje? Sijui unanielewa? Tuzo, mi furaha yangu mnyama kupata matokeo yaliokuwa bora, lakini lazima tuongee uhalisia, ndio mchezo wa mpira unahitaji hivyo. Umeona? Na uhalisia wa matokeo ya dakika 90 haishushi brand ya Simba. Haishushi Brand ya Simba inaendelea kubaki pale pale, wala uichafui brand ya Simba.
Okay, kwamba Simba anaendelea kubaki pale pale, ila tu nyakati mbaya
Wewe unazungumzia uhalisia wa dakika 90, maandalizi ya nje na maandalizi ya ndani, huoni kupata pointi moja au tatu. Ushanielewa? Ndio maana mimi nawakumbusha viongozi wangu tuendelee kuwekeza ndani. Yaani malengo yetu makubwa yawe sasa hivi ndani. Ndani bado inawezekana.
kwenye ligi huko.
Kama tutaendelea kuwa na umoja, kujitoa, ndani inawezekana.
Kuna watu kama wapo njia panda. Kuna wengine wanasema kwa huu usajili ni kama kuna watu wataongeza nguvu, alafu wakiangalia ni kama kuna mapendekezo mengi ya kocha, pengine unaweza ukabadilisha kitu kuelekea mchezo dhidi ya Esperance. Kwako kwa maingizo ambayo yameingia, unaona kuna chochote ambacho kinaweza kikabadilika licha ya kuwa unaona maandalizi hayapo sawa?
Unajua Tuzo, kuna kitu kimoja hujakielewa. Wachezaji waliokuja baadhi CV zao tunazijua kwenye haya mashindano. Mmoja hapo Chama, lakini chambua lile benchi la ufundi ni jipya. Sijui unanielewa. Na hawa wachezaji wanaenda kufanya kazi na Steve Barker. Umeona wengi yeye ndo kawachagua. Ukimwangalia kama Tule, umeona? Sijui unanielewa. Ukimwangalia nani
Wewe.
Gueye, umeona alimtaka toka kipindi ambacho anafundisha kwa Ali Mazabibu, umeona wa Pretoria. Umeona ila alishindwa kumsajili kwa sababu ile mwamba alikuwa na ndoto ya kucheza chani na alijua akifanya vizuri chani ataitwa kwenye kikosi cha Afconi. Kwa hiyo alikataa ile ofa. Kwa hiyo ni mchezaji mwenyewe kampendekeza. Lakini anaenda kukutana na timu ambayo Chansoma kwenye mashindano haya yana uzoefu mkubwa kuliko Simba. Sijui unanielewa? Alafu yupo ugenini. Sijui unanielewa? Na sisi tunaijua. Umeona, tunalijua soka letu la Afrika na sisi tunajua soka letu la hapa ndani lipoje. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hizi sajili ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja kwenye ubora wake unabaki 50 wanaweza kuongeza kitu. Ukiangalia timu ambayo unaenda kukutana nayo na ukiangalia uzoefu wa hiyo experience ya Tunisia, unaona da, na benchi la ufundi umeona kuwa bado jipya, muunganiko wa wachezaji bado hujapatikana, unaona da, bado hata kufika kwenye 50% nyingine, unaona hapa kuna 20, 30. Ndio maana narudi pale pale, tukipata hata pointi moja, Tuzo, upokee simu yangu. Inawezekana mimi nikaamka waleti kwa kitunguu, alafu mimi nimepanga Abduli kumchinja jogoo. Tuzo, nikopeshe 50, nikopeshe.
Tumepata pointi moja huku.
Maanake nipo kwenye kilele cha furaha. Na mimi Mswahili nikiwa kwenye furaha lazima kidogo nile vitu vizuri vizuri.
Jipongeze.
Yeah. So unajua sisi Waswahili kuna kacha fulani kubadilisha kidogo kwetu inakuwa ngumu.
Mpaka kitokee kitu fulani ndo
Mpaka kuna tukio fulani litokee ndo tuna oya oya.
unajiachia. Bwana, si nimefurahi. Yaani kwa lugha nyepesi, ukubwa wa Esperance ukiangalia kwamba yule ambaye umepewa tu kundi hili hapa, maanake ungemweka pale Esperance wa kwanza, Simba na Petro watauana.
Na mnyama. Yani mnyama maisha ya robo finali unampa nafasi kubwa.
Ungemweka.
Shanaelewa? Ile experience unampa kubwa zaidi. Sijui unanielewa? Petro alivyopotea hapa takriban miaka miwili, unamshusha chini kama nafasi ya tatu. Lakini ndio mchezo wa mpira, una maajabu. Umeona? Una maajabu.
Waliopewa kipaumbele wapo chini, wale waliokuwa wamewekwa na wapo juu.
Huo ndio mchezo wa mpira. Kwa hiyo tumebakisha michezo minne. Katika michezo minne tunahitaji pointi 9. Tukipata pointi 9 tuna uhakika kwenda.
Okay. Kwa hiyo kumbe mnaweza mkapoteza na Esperance afu mkafunga wale, mkamfunga na Esperance nyumbani.
Tunahitaji pointi 9. Yaani ukiangalia kundi letu pointi 9 tuna uhakika kwenda robo finali. Lakini kwa mchezo wa Jumamosi na experience ya Tunisia, hapana Tuzo, hapana. Hapana, micha malango, lakini sioni dalili. Hata tulipotoka mwanzo tuliongea hii hatari, lakini tuliambiwa malengo ni group stage. Tumeona Benjamin Mkapa maandalizi, watu wanalumbana, viongozi wakaenda kwenye vituo vya radio wakaongea vitu vya ajabu ajabu, vitu vingi tukavihisi na vitu vingi tumevisikia kupitia wao viongozi wetu.
Wakati nyinyi mkiwa hamna imani ya kwenda huko, wenzenu wanatua tu pale Misri, wanakutana na mibendera ya Tanzania, yaani nyumbani kama ugenini, ugenini kama nyumbani. Wananchi wamefika Misri, wanamtaka Al Ahly.
Unajua nikwambie kitu kimoja, Misri, South Africa kuna Watanzania wengi sana. Kile ulichokiona jana alichofanyiwa Yanga, si tumefanyiwa mechi na National Ahly tena takriban michezo miwili, Africa Football League tumefanyiwa na Champions League tunakula ngoma mbili pale.
Okay, nakumbuka kipindi kile.
Sio nani Benjamin Mkapa katuchukua moja, kule katuchukua ngoma mbili. Tumepokelewa kwa shangwe kama vile. Ndo kama South Africa unavyoona, akienda Yanga, akienda Simba, akienda Azam, umeona? Yaani watu wanatofautisha machama. Hawa ni omboi, hawa nyumbani.
Okay. Wakule wanaweka uzalendo sana eh?
Kule wanaweka uzalendo.
Kwa hiyo wale waliopokea Yanga inaonekana kuna wana Simba kibao.
Hapana. Oya umeziona hizi nchi mbili? South Africa, Misri. Watanzania wengi sana wapo. Sijui unanielewa, wapo wanaosoma, wapo wanaotafuta maisha kwenye hizi zote nchi mbili. Yaani klabu yoyote ya Tanzania ikienda, oya, watu wanaweka pembeni utimu, watu wanaleta utaifa.
Sema karibuni wana. Nikajua wananchi natakiwa watambe bwana eh.
Watu hamna, hapana, hapana.
Mnaona mambo haya?
Wapo Yanga, wapo pale Simba. Yanga Simba wamechanganyika pale. Sisi tumefanyiwa kile kitu. Tumefanyiwa kile kitu sisi. Tena sisi mara hizi mara mbili, Africa Football League na Champions League. Tumefanyiwa kile kitu. Umeona? Sasa naangalia South Africa. Sijui unanielewa. Mimi na familia yangu ya African Joy. African Joy wanaishi Johannesburg. Umeona? Ndo kama makao makuu. Lakini ukienda Pretoria wapo, kwa sababu African Joy ni dunia. Ukienda Brazil wapo African Joy. Umeona? Ukienda Canada wapo. Ukienda Asia, bara la Asia wapo. Umeona? Ukienda huko China wapo African Joy. Lakini Yanga alivyokuwa anacheza na Mamelodi Sundowns, sijui unanielewa, na African Joy, umeona ni machama mawili. Umeona Simba Yanga wamechanganyika, lakini wote waliungana, walienda kuishangilia Yanga.
Kwa wale wa Simba wale wanetu twendeni.
Simba juzi tunacheza, umeona, na Halima Zabibu, mechi ilichezwa Durban, Moses Mabhida. African Joy wametoka Johannesburg na wamechanganyika vile vile, yani wameweka pembeni. Na kuna wengine Yanga damu, lakini walivaa mpaka jezi ya Simba. Haki lillahi, haki lillahi na kwa pia Yanga damu.
Wala hawana shida.
Umeona?
Lakini kavaa uwanja wa mnyama twenzetu wanangu.
Ya ndugu yangu Homeboy brother KP, huyo Yanga wa kulia, lakini alivaa jezi ya Simba kwenda kusupport. Yani kule umeona watu wanaleta utaifa. Alivaa jezi ya Simba kaenda kulisupport, katoka umbali mrefu tu kaenda kulisupport chama.
Katumia nauli, tiketi, kila kitu wala hajali.
Ya katumia nauli, ya kaenda kulisupport chama. Kwa hiyo South Africa, Misri, sio unanielewa? Hizo timu zikiingia za hapa nyumbani, watu wanaweka pembeni, umeona matabaka ya timu, watu wanaleta utaifa.
Itawabusti Yanga kwa kile ambacho wamekutana nacho.
Mechi ngumu sana, mechi ngumu sana, mechi ngumu sana. Unajua nikwambia kitu kimoja, kitu alichokifanya Yanga kwenye michezo miwili ndio kitu ambacho kinachowachanganya National Ahly.
Ile ya mwanzo au ya ligi.
Hii Champions League michezo miwili alichokifanya Yanga, kwa sababu Yanga kaonyesha ugenini Algeria, Yanga kaonyesha nyumbani katika visiwa vya Zanzibari, ushanelewa, mbele ya FAR Rabat.
FAR Rabat na JS Kabylie.
Kile kitu kimemchanganya sana National Ahly, ndio maana hata uwanja kamhamisha Yanga, kamtoa pale Cairo, kampeleka huko Alexandra huko ndani huko, kapagawa.
Okay.
Yani yale maandalizi anafanya yale yani lazima afe hata goli moja, yani hapa pointi tatu tuache.
Huko hivi huko
Sasa ule ubora wa Yanga alioonyesha ugenini na nyumbani, umeona ndio umakini wa National Ahly. Na ukija kuangalia
Hapo ndo wameamua kumwekea serious. Okay, kumbe unajimudu.
na ukija kuangalia, umeona ili kundi la Yanga hili, yani ili kundi la Yanga unaweza ukaja kushangaa mpaka mchezo wa mwisho watu ndo wakaja kupata nafasi ya kwenda robo finali.
Kwamba kila mtu anataka wanabishana mpaka mwisho.
Yani ukiliangalia ili kundi la Yanga hili unaweza kuja kushangaa mchezo wa sita wa group stage ndo watu wanaamua, wewe ndo utakuwa wa kwanza, mimi wa pili, ndo tondoke. Kundi la Yanga ni gumu. Umeona?
Kundi la Yanga ni gumu. Weka urudie ule mchezo aliocheza FAR Rabat na National Ahli waliocheza kule Morocco. Kaangalie lile game. Sijui unanielewa? Afu kairudie ile mechi ya Yanga aloenda kucheza Algeria. Kairudie. Sijui unanielewa? Sasa vile vitu ndio vinavyomchanganya National Ahli. Kama mimi huko kanipa bato kubwa sana FAR Rabat. Huyu Yanga kamfungaje? Yanga kapata vipi suluhu Algeria? Sijui unanielewa? Kwa hiyo Yanga kinachomhukumu ni ubora wake kwenye ile michezo miwili. Ndio maana yule mwamba akamhamisha mpaka uwanja, yani kumtoa tu kwenye mchezo.
Hivi huo uwanja huko Alexandria, si ndo nakumbuka Simba kama mliendaga mara ya mwisho mkacheza na El Abudi sijui ya 2010 na 11 mkala 5. 5-1. Sija akawakuta na ndugu zenu.
Hata ile tunatoka kupigwa 5 Kongo. Tunaenda kukutana na National Ahli tunapigwa 5. Ni kule Alexandria.
Na ile huko ndo sehemu ya mauaji.
Sio Cairo hiyo. Wewe kule ndo sehemu yao. Pale sio Cairo.
Ukijiona wewe mwamba sana, okay, twenzetu Alexandria.
Cairo tulicheza Africa Football League ndio tulicheza Cairo, na huu mchezo wa pili wa Champions League wa robo finali kwenda nusu alotufunga Benjamin Mkapa na kule kwao ndio tumecheza Cairo. Lakini ile tunakula chuma 5 ile Alexandria ile.
Misri ndani ndani wanasema.
Huko ndo sehemu yao wanapopategemea huko. Sasa Yanga ubora wake alioonyesha kwenye michezo miwili ndio kitu ambacho kinachompagawisha National Ahli. Umeona mara kafanya hivi kafanya hivi. Kwa hiyo tunajua mkubwa yote kinapokuandalia maandalizi. Umeona huwa anakuandalia maandalizi ya umakini na ukatili zaidi. Kwa hiyo mchezo ni mgumu sana kwa Yanga. Sio unanielewa? Na huu mchezo Yanga akipata hata pointi moja, akibahatika kupata pointi moja, mashabiki wa Yanga wanatakiwa wakaipokee timu yao Terminal 3 Mwalimu Nyerere pale.
Waende na gwaride tena ya
So gwaride wakaipokea hata kuwapigia makofi. Kwani walivyotoka Algeria kule si walienda kuwapokea baadhi ya mashabiki? Umeona? Na kuna kiasi cha pesa kilitoka, Diarra alipata na wachezaji wengine walipata. Sasa wachangishe kiasi kingine cha pesa. Umeona? Waende pale Terminal 3 Mwalimu Nyerere wakawapigie makofi wanajeshi wao, kwa sababu fitina wanazofanyiwa ni salama, ni salama, lakini za mikakati kuacha pointi 3, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujasikia kama labda wameletewa vurugu, umeona, au wamechelewesha, hatujasikia. Kwa hiyo ni mikakati ambayo ilikuwa salama
Mambo yeye jiandae na mimi nakuandalia huko ya kwangu.
ya kuacha pointi 3. Umeona, na National Ahli mashabiki wao wanapiga kelele, wanakwambia michezo miwili waliocheza timu yao hawaielewi katika upande wa defense, yani upande wa kuzuia. Umeona, inavuja, ina mapungufu.
Na okay, kwamba wanafunga lakini wanafungika.
Ina mapungufu. Umeona, haichezi vizuri kwenye kuzuia. Kwa hiyo wao wenyewe mashabiki bado wana mashaka na klabu yao, bado wana mashaka na timu yao ndani ya dakika 90.
Wakati wanakuwa na defense mbovu watu wanamletea Depu huku na Dube.
Sasa wakiangalia Yanga sasa hivi Depu kaongezeka, Allan Okello, Robinho, umeona kaongezeka, Robinho, umeona pale chini Mohamed Damaro, Michael Essien, hatari.
Alan Okello. Mohamed Damaro.
Michael Essien, wazungu wanamuita Michael Essien. Sisi wa Afrika tunamuita Michael Essien, wazungu Michael Essien, Mohamed Damaro huyo.
Na wanakuambia pale mbele combination yao ni PDD.
Hatari. Na pale mbele kuja kuangalia kuna PDD. Wajeuri wale. Tuzo.
Yote kataka nani?
Yote kataka mashujaa. Tulimwambia sisi mashujaa jikaze, kaenda kulegeza, jikaze, kaenda kulegeza. Ngoma 6.
Watu wanasema okay PDD huyo.
Hatari. Mashujaa mbele paendeki, nyuma pakaliki. Watu wanakuja hivi tu. Hatari baba. Ukiangalia chini huyo Michael Essien, Mohamed Damaro anamwambia Duke Abuye, haya sogea juu.
Hujui mkabe nani?
Sogea.
Huku niache mimi.
We sogea. Hapa salama kwenye kuzuia, salama kwenye kushambulia. Hatari. Pacome anapita kati, Duke Abuye anapita kati, Max Nzengeli anapita kati, Dube anapita kati. We! Alafu pembeni Robinho Allan Okello anautanua uwanja. Wewe baba, ukiingia kwenye huo mfumo ukiwa kidagaa, mimi Yanga anachonifurahisha kitu kimoja, wakiokota kidagaa, wanakila vizuri.
Anaenda kutana kina
Wanajua mpira una sawabu. Mpira una sawabu.
Mpira bwana, tusimkatishe tamaa na yeye bado yupo kwenye ligi.
Bwana tunataka na sisi sawabu. Mpira una sawabu. Ndio maana Yanga na umekuja vibaya Yanga na kukatili kweli.
Umekuja vibaya njoo hivyo hivyo.
Kwa hiyo bwana tuzo ndio hivyo. Yanga ana mchezo mgumu, Azam ana mchezo mgumu, Simba tuna mchezo mgumu.
Shanaelewa, ndio maana nasema Yanga akipata hata pointi moja kwa National Ahly, mona kwa maandalizi wanaofanya National Ahly, mashabiki wa Yanga wanatakiwa wakaipokee timu yao Mwalimu Nyerere.
Bwana kusema amefanya vizuri.
Terminal 3, Mwalimu Nyerere pale Terminal 3. Wakaipokee timu yao.
Na bwana Miraji, hivi ni staili gani ambayo unaipenda sana ya mchezaji ambaye amewahi kucheza Simba kwa kushangilia? Kuna Kagere anafanya hivi, jicho moja, kuna Sako anafanya hivi, kuna nyingine. Hebu hii ya hivi unaijua? Hivi.
Yapi? Ya hivi.
Eh.
Ah, huyo si Chama huyo.
Ah, okay.
Huyo Chama.
Mwenda kwao?
Hmm?
Mwenda kwao?
Apotei.
Eh.
Mwenda kwao apotei. Unaona umemaanisha nini hapo?
Unaandisha umemuona mwamba?
Mwamba.
Eh.
Mwamba nimemuona, lakini Mwamba anatakiwa aelewe usajili wake
Eh.
wa kutoka Simba kwenda Yanga kuna watu walilia. Usajili wake wa kutoka Simba kwenda Yanga, sijui unanielewa?
Watu walilia.
Yaani tafsiri zilikuwa nyingi sana, ndio maana sasa hivi angalia risiti zinazorudi. Kuna watu walimaliza maneno, walisema huyu mchezaji hawezi kutufikisha nusu fainali, kila siku mwaka wa robo tu, hana jipya. Sijui unanielewa?
Naye akasema anaenda kubeba ubingwa huko Afrika.
Ehe. Ehe, yani kuna vitu fulani vilifanyika. Mimi sikufichi. Unajua tumemwona Jonas Mkude kaondoka, tumemwona Shabalala juzi kaondoka. Muona wachezaji? Hao wachezaji walivyoondoka, kuna kitu kimoja hawakusingiziwa, au kuna kitu kimoja hawakupewa, au kuna kitu kimoja hawakukutana nacho. Hawajakutana nacho neno ambalo linaloitwa usaliti. Chama hilo neno kakutana nalo.
Na okay, yani Mkude akaondoka lakini sawa.
Na hiyo sumu ilipandikizwa na viongozi baadhi wa Simba. Wengine sasa hivi hawapo madarakani. Sijui unanielewa?
Waliwatia sumu kusema hivi na hivi.
Ya. Na ukija kuangalia mazingira ya Chama, ndio mchezaji tulimpenda sana pakati. Na tulimtetea kwa vitu vingi sana. Pale anapokosa nafasi, tupo tayari kocha aondoke, Chama acheze. Sijui unanielewa?
Nakumbuka Benchika mkamwambia ingia kwenye mfumo wa Chama au uondoke.
Ya. Chama anapotaka mkataba mpya tulikuwa tupo tayari alipo kiasi chochote cha pesa. Lakini Chama aliondoka kwa vitu vingi sana. Wapo mashabiki wa Simba walimuhitaji Chama asiondoke, alipo kiasi chochote, na wapo mashabiki wa Simba Chama aende, umeona, kwa sababu kashfa zake zilizidi. Umeona, za utovu wa nidhamu, kugomea mikataba, kuchelewa kwenye pre-season, umeona, na vile vile kuna neno au kuna kashfa aliopewa sio mzuri. Umeona? Sio mzuri.
Kwa hivyo vyote havijue.
Sasa busara zaidi, Chama kwenye ile interview yake alitakiwa angeomba msamaha. Jamani, mimi nimerudi nyumbani, kwa wale niliowakosea naomba wanisamee, tuitengeneze Simba yetu, tunaanza upya. Hata mimi mwenyewe nisingekuwa na kinyongo naye.
Sasa hivi
Hata mimi mwenyewe angeongea hivyo, nisingekuwa na kinyongo naye. Mimi kiukweli nimempokea kwa sababu Simba ni chama langu na kashakuwa mchezaji wangu au kashakuwa mchezaji wetu. Shasoma, nitashangilia baadhi ya matukio, umeona, ambayo
ambao unajua atayafanya tu na unajua hiyo.
akifanya, mimi nitashangilia baadhi ya matukio. Tutazungumzia dakika 90, wapi alikuwa bora, wapi hakuwa bora. Lakini kwenye nafsi yangu bado nina ukakasi naye.
Lakini amesema sasa hivi anaipenda Simba
Yule Simba toka kitambo, nisikilize, nisikilize.
na nidhamu yake sasa hivi ipo Simba.
Chama toka kitambo ni mnyama.
Ni mnyama.
Ila Chama alitaka kutugawa. Kweli mimi nakwambia.
Kwenye unyama hapo wala hamna wasiwasi.
Yaani mimi wala sina shaka naye.
Mapenzi yake kwa Simba wala hamna wasiwasi naye.
Wala sina shaka naye. Ila Chama alitaka kutugawa. Na alijua anachokifanya ni kitu gani. Na alijua kinaenda kutokea nini. Umeona? Kwa hiyo ni busara zaidi. Angeomba msamaha tu. Umeona?
Sasa bwana, ni mtoto wenu nimerudi, nilikosea, tuendelee na
Ya. Angeomba tu msamaha. Kuna kipa mmoja alikuwa na dakia Yanga. Jina kidogo limenitoka. Ile Yanga ya bakuli. Umeona kiongozi Mshindo Msola. Yule kipa Yanga alitoka, nahisi alienda kama Singida Black Star.
Na mpaka sasa hivi bado yupo huko.
Alivyorudi Yanga, umeona Yanga aliondoka kwa ukakasi. Alivyorudi aliomba msamaha.
Metacha.
Metacha, ya safi sana umenikumbusha. Metacha aliomba msamaha.
Aligombanaga na mashabiki ile wamemtukana akashindwa kuvumilia na yeye
Alivyorudi aliomba msamaha kibusara zaidi. Kwa hiyo hata Chama angetumia neno fupi sana.
Pamoja na yote Mwamba unampokea.
Mwamba nampokea. Nampokea, lakini kwenye moyo wangu wala siwezi mimi kuficha hisia zangu. Bado na ukakasi naye. Na nilihitaji neno dogo sana kutoka kwake.
Wana Simba samaha.
Basi huu kakasi atakuwa kama kaupiga msasa. Kwa sababu usajili wa Chama ndio usajili ambao ulikuwa una mambo mengi sana. Umeona, na baadhi ya viongozi walituonesha vitu vingi sana kupitia Chama. Vitu vingi sana, takriban wachezaji 8. Kuna baadhi ya viongozi ushahidi walituonesha.
Sasa bwana amefanya hivi.
Chama ndo alikuwa anawaongoza. Kuna baadhi ya matokeo ambayo siko tunapokea sio mazuri. Kingi alikuwepo Chama. Sijui unanielewa. Sasa hiyo kashfa hiyo, mimi kwangu mimi mpaka leo mwanangu wewe. Nampokea tu Chama, Paulo Kamba nitashangilia goli. Umeona, nitamsifia pale anapocheza vizuri, lakini moyoni mimi wala nisiwe mnafiki. Mimi sio kama wale wanaomaliza maneno sasa hivi wanasahau risiti zao. Hapana. Sasa hivi sasa bwana, mimi nakwambia Tuzo. Achana sana na kitu ambacho kinachoitwa njaa. Na achana sana na kiapo cha maskini. Usimwamini maskini.
Akitoa kiapo.
Kwenye kiapo. Huyo mwanangu utamhukumu tu. Achana naye. Yaani achana na kiapo cha maskini, achana na kitu kinachoitwa njaa.
Kiona riziki hapa anabadilisha viapo vyote.
Nakwambiaje, achana na kiapo cha maskini na achana na kitu ambacho kinachoitwa njaa. Yaani kama unashindwa kuibalance njaa yako, umeona, kuipeleka sehemu husika, kwa sababu Tuzo, mimi hata kama nikiwa na shida, umeona, nitatafuta wale ile familia yangu najua kabisa itanifichia siri yangu. Sio kama mimi sikwami, sio kama mimi siombi, sio kama mimi sina njaa, lakini njaa yangu namwambia nani?
Bwana nilikuwa na matatizo, lakini hapa
Umeona, kumuomba namuomba nani? Siri yangu nampa nani? Kiapo changu nampa nani? Sijui unanielewa eh? Sio kusema eti bwana eti moja, hapana, mimi mwenyewe njaa ninayo. Lakini njaa yangu nampa Tuzo, najua kabisa Tuzo msiri wangu. Umeona? Bwana Tuzo
Hata asiponisaidia nipo salama.
hata kama hajanisaidia ipo vibaya, lakini najua chuma ipo salama.
Bwana Miraji alitamani sana Mwamba Lusaka angesema wana Simba yaliyopita si ndwele, mnisamee mtoto wenu nimerejea. Wewe unatamani kipi zaidi kwa Mwamba wa Lusaka, aongee uwanjani au aombe msamaha kama ambavyo Miraji anatamani? Asante kwa kuwa nasi kwa leo, tunaishia hapa. Chao.